Nini unacheka eh?
Ah, sicheki, umesema NASA nikakumbuka NASA, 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 NASA.
Eh?
Sasa saa hizi tumetoka kwa NASA, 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 tumeenda ndoa ya machozi, ndoa ya machozi, ndoa ikivunjika watu wengi wanalia sana mama.
Melody. Na wewe unaona wenye ndoa wanalia kweli?
Ndoa ikivunjika watu wengi wanalia sana.
Lakini nakuuliza wenye ndoa wanakilia hapa kwenye nasi?
Mi naona kama mashemeji ndo wanalia. Wajua wale waliokuwa wamealikwa kwa hiyo meza, wale mashemeji ambao tulivaa hiyo ndoa.
Ai, ai, ai.
Wajua wale mashabiki na wale wanachama ambao sasa walivaa ndoa wakasema bwana ndo huyu, bibi ndo huyu, tumekuwa familia moja. Alafu talaka inatokea.
Melody.
Sasa wanaolia ni wale mashemeji wale.
Yaani Melody wacha nikwambie.
Kina Yahe.
Hawa wanasiasa hutuchezea. Yaani ile NASA ndio imewafanya wakawa vigogo, sio?
Ndio.
Na NASA ni nani? Wananchi.
Ndio.
Sio?
Ah, labda si wananchi, viongozi.
Lakini wakati wamevunja hata wajaita mkutano wa NASA.
Kwa sababu hata walipokuwa wakiungana hawakuwaita Wakenya, walipokuwa wakitengeneza hii miungano ya kisiasa kama sasa tunayoona inayotengenezwa 2022, Wakenya mmeitwa?
Ho.
Atea, wewe umepata mwaliko wote? Ukapata chama chochote kikakwambia njoo tunataka kutengeneza muungano? That is what happens. Huwa wanakutana wao kwenye mikahawa, tunaona picha zikitupiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kesho kesho kutwa tunapata bonge la tangazo kwamba kuna muungano moja, Super Alliance.
We?
Kwa hiyo haya, Wakenya tunajivaa sasa, tunasema sasa tumeingia hapo.
So tungoje tena tupe mwongozo.
Kwa wakati wa talaka tuchukue jembe tukalime.
Hebu nikumbusheni ile wimbo ya NASA.
Ndio eh.
NASA, NASA, na ilikuwa imeimbwa na nani? NASA, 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 NASA. Hey, hii town Uhuru Park ilikuwa inatingika Melody. Hebu fikiria wale wananchi ambao walienda Uhuru Park wakidance NASA. Fikiria wale wananchi walikuwa Uhuru Park wakati wa Raila kujiapisha. Unakumbuka ile? Hebu fikiria wale wananchi ambao waliingia kwenye siasa zilizopita uchaguzi kwa sababu ya meli ya NASA.
Lakini
Wamewacha tu hapo.
unajua Edwin Sifuna, katibu mkuu chama cha ODM, alisema kikubwa ambacho kilianzisha NASA kuvunjika ni hiyo siku ambayo Raila alienda kujiapisha kule.
Alisema
Edwin Sifuna alisema hapo sasa ndio wale wanandoa wa NASA walikosa kumpeleka bwana harusi pale madhabahuni. Sasa hapo ndo wakajua kumbe ndoa haipo. Hapo ndo sasa kitumbua kiliingia mchanga.
Wakenya mnasemaje? Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter, SMS kwa 2210.